Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru Mungu tumekutana katika siku nyingine ili tuweze kuzungumza na kuangazia harakati za kisiasa zinazoendelea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kabla sijafika huko, nataka niweke utangulizi kidogo. Chama cha siasa kinaanzishwa, ima kinaasisiwa na kinatafuta usajili, hatimaye kinasajiliwa. Malengo yake makubwa huwa ni kuongoza, kwa kifupi kushika dola. Ndio malengo yake makubwa. Sasa na ili ushike dola ni lazima upite kwenye maeneo yanayokufanya ufike huko. Kwanza ukiandae chama kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka taifa, lakini pia ushiriki chaguzi na ushinde kwa ngazi zote ili upate mtaji. Sasa uchaguzi huu kama tulipoeleza kwenye press yetu tarehe 4 ulikuwa na changamoto nyingi ambazo hatuna sababu ya kuzirudia. Kama mtakumbuka tulipozungumza tarehe 4, tarehe 5 ama 6, waziri mwenye dhamana alitoa agizo wagombea wote ambao wameenguliwa na wanadhani wako sahihi wakate rufaa. Wagombea andika rufaa, na sisi viongozi tumesimamia rufaa, tumewaagiza viongozi wetu wa ngazi zote huko wawasimamie wagombea waandike rufaa vizuri, hoja nzito na nzuri. Wamepeleka. Baada ya kupeleka, matarajio yetu makubwa tulidhani kuna ngazi fulani bila shaka inaweza ikaharibu. Sasa leo tunamlilia ama tunamtaka waziri mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana, ikiwa watendaji wameshindwa kusimamia vizuri, aone utaratibu gani ataufanya ili zile rufaa zikasikilizwe na haki itendeke kwa wagombea. Sisi tunaamini tumekuwa tukishiriki hizi chaguzi kwa miaka mbalimbali, hatujawahi kuwa na mapungufu kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wagombea wetu walijaza vizuri na fomu zile wakaziwasilisha kwa wakati na rufaa wameandika vizuri. Kwa hiyo tunatarajia watarudishwa kwenye mchakato ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba. Ingawa katika mchakato huu wengine tunalalamika, wengine wanafurahi. Kwa mfano rafiki yangu hapa, katibu mkuu wa chama cha AFP, yeye ana furaha kidogo, anamgombea ambaye amepita bila kupingwa kule Morogoro, baada ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wawili kushindwa kurejesha fomu. Kwa hiyo tayari wenzetu wana kiti kimoja wamepata. Sasa leo tunataka tuzungumze jambo moja, na waandishi mtuelewe vizuri sana. Sisi vyama vyetu wamekuwa wakiviita vyama vidogo, wamekuwa wakiviita vyama ambavyo havina nguvu, vyama vya mfukoni. Sasa ili tutokane na vyama vidogo, ili tutokane na vyama vya mfukoni, ili tutokane na vyama visivyokuwa na nguvu, njia sahihi ya kufanya ni kushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi, tutengeneze grassroots huko kwenye local government.
Vijiji na vitongoji ndio mtaji wa kupata diwani, ndio mtaji wa kupata mbunge. Kwa hiyo sisi vyama hivi 11 tutashiriki uchaguzi, lakini pale tu waziri mwenye dhamana atakapokuwa ametenda haki kwa wagombea wetu kurudishwa katika mchakato ambao tunaamini kwa sababu wamekidhi matakwa yote yaliyotakiwa, watarudishwa. Na yale maeneo ambayo tayari wameharibu jana, bado wizara ina nafasi ya kurejea na kutoa maelekezo ya kuwarudisha wagombea wetu. Twende tukashindane kwa hoja, twende tukashindanishe sera kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, tuna tofauti ya kimitazamo katika kuendea. Baadhi yenu uchaguzi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Nikamwambia sisi DP tutaendelea, lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu na sasa shiriki local government. Hashiriki. Mimi nataka nipate mtaji, niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Tasusa namna gani? Kwa hoja ipi? Kwa hivyo nimeona yule mwandishi aliyonipigia simu, ni hii swali nilijibu hapa. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku tukiwa na imani kubwa kwamba wagombea wote, sio wa vyama hivi, wote ambao walistahili kushiriki mchakato huu, TAMISEMI itawarudisha katika mchakato. Baada ya utangulizi, katibu unaweza ukaongezea kidogo alafu ukapata masuala hayo. Alafu mwisho nitamaliza.
Ndugu zangu wanahabari, ningetaka kuongezea tu aliposema mwenyekiti wangu kwamba chama cha siasa ni taasisi inayoheshimika sana na ni taasisi ambayo tunaamini kabisa kwamba inafanya mambo yake baada ya kujiridhisha na yale ambayo yanaweza kuwa yanatokea. Sasa sisi binafsi tulichofanya cha kwanza kama alivyosema ni kupeleka malalamiko ambayo ni mapingamizi pamoja na rufaa katika kamati husika ambazo zimetamkwa ndani ya kanuni na sheria za uchaguzi huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa yale tuliyoyafanya katika hatua hizo, waziri mwenye mamlaka, ofisi ya TAMISEMI itashughulikia hilo, na sisi tunaamini kwamba tutakwenda kushiriki uchaguzi kwa sababu ndiyo lengo rasmi la vyama hivi vya siasa. Labda niwapeni historia kidogo. Mnakumbuka kwamba mwaka 2015 kuna baadhi ya vyama pia viliwahi kususia uchaguzi wa marudio wa Zanzibar, kama mnakumbuka waandishi wa habari. Lakini hasara yake ni nini? Leo hii tumeona ni chama kimoja tu kimeweza kuchukua uwezo tuseme uwezo wa kuunda serikali pamoja na baraza zima la wawakilishi Zanzibar. Sasa mantiki hiyo ni kwamba ni kama hii hii ambayo tunaiona leo, kwamba hatuwezi kuachia kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wananchi wanataka kufanya mabadiliko na hawawezi kufanya mabadiliko kupitia njia nyingine yoyote isipokuwa kwa kupitia chaguzi. Na sisi tuna lengo la kushiriki chaguzi na kushinda chaguzi katika maeneo ambayo tunaamini kwamba tunastahili kushinda. Kwa hiyo mheshimiwa waandishi wa habari, niwaambie Watanzania kwamba kwa sababu tunakwenda kufanya uchaguzi, waamini kabisa kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao tutakwenda kupeleka hoja, tutakwenda kupeleka mambo ya msingi ya wananchi na sio kwenda kupeleka kejeli. Sisi tunataka kuwaelekeza wananchi jinsi ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi kwa lengo la kuchukua maeneo ambayo ni rasmi, yapo yametengwa na TAMISEMI kwa ajili ya kushiriki chaguzi hiyo. Asante.
Kasoro katika uchaguzi wa serikali za mtaa katika sehemu ya uteuzi ni jambo kubwa ambalo linataka kutikisa nchi yetu katika upande wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa kifupi sana, uchaguzi unaendeshwa kwa sheria, uchaguzi unaendeshwa kwa kanuni. Sheria inatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hiyo ni ibara ya 3 ya katiba. Lakini ibara ya 20 inasema viongozi watapatikana kutokana na nini? Na vyama vya siasa, yaani viongozi wa kuchaguliwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge pamoja na rais watapatikana kutokana na kudhaminiwa na chama cha siasa. Maana yake kwa sasa hatuna sheria inayompatia mtu kuwa kiongozi katika nchi hii bila kupitia kwenye chama cha siasa. Sasa kwa sababu katiba imetambua vyama vya siasa, katiba ikaunda sheria ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, sheria ikaunda kanuni hii ya uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini baadaye pamoja na kanuni hii wakaunda na mwongozo. Sasa hapa maana yake nini? Katiba imetengeneza sheria, sheria imetengeneza kanuni. Yaani maana yangu kwamba katiba inasaidiwa na sheria, kwamba bunge litatunga sheria ya kuweka utaratibu juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sheria imeundwa, sheria sasa inasaidiwa na kanuni. Kanuni kazi yake ni kutafasiri katika sheria namna ambavyo hao viongozi watapatikana kwa mujibu wa kanuni hii. Lakini pia umewekwa mwongozo. Sasa mwongozo huu umewekwa kuwasaidia wale watendaji ambao wanahusika na shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo mwongozo huu sisi kama wanasiasa hautuhusu sana. Huu unawahusu wale watendaji ambao wasimamizi wa usajili wa uchaguzi, kwamba akija mtu anasema anataka kugombea, lazima barua yake iwe imegongwa muhuri, barua yake iwe imesainiwa sijui majina matatu ya viongozi wa vyama vya siasa na mambo kama hayo. Maana yake nini? Maana yake kwamba mwongozo huu umekwenda kumsaidia mtendaji katika ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa kwa ajili ya ile shughuli ya uchaguzi. Lakini kitu kikubwa katika uchaguzi huu cha msingi kabisa ni sheria na kanuni hii. Sasa kanuni hii ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, sifa za mgombea zimetajwa kwenye ibara ya 14 na ibara ya 13. Lakini kanuni hii kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pia imetaja sifa ya mgombea, iko kwenye ibara ya 15 na ibara ya 16. Ibara ya 15 inataja sifa za mgombea, awe raia wa Tanzania, awe mwanachama wa chama cha siasa, awe amedhaminiwa, ana akili timamu na nini na nini, imewekwa hapo. Lakini ibara ya 16 imeeleza yani kukosa, kupoteza sifa. Imesema mtu atapoteza sifa akiwa ana mambo pale yamewekwa. Sasa utaona wagombea wetu wengi katika maeneo mengi, na hii ni shida kubwa, lazima tumwambie Mheshimiwa Waziri ili ajue. Mtu kwa mfano ameondolewa kwenye uteuzi kwa sababu chama chake ameandika kifupi. Mfano mimi ameandika tu AFP, anasema hakuna AFP, ameondolewa kwa sababu hiyo. Sasa ukirudi kwenye sheria sasa, sisi tuna katiba ambazo zimekwenda kusajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Katiba zote, ibara ya kwanza inasema kila katiba lazima imetaja jina la chama. Chama chetu kitaitwa, kwa mfano sisi chama chetu kitaitwa Alliance for Africa Farmers Party, kwa kifupi itaitwa AAFP. Mluya anasema chama changu kitaitwa Democratic Party, kwa kifupi kitaitwa DP. CCM anasema kitaitwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi CCM. Kwa hiyo kuweka kwenye fomu neno CCM sio sifa ya kuondoa mtu kwenye kugombea. Kwa hiyo labda niweke vizuri niseme, na tunamwomba Mheshimiwa Waziri, sehemu nyingi hizo pingamizi na hayo filigisu filigisu zimewekwa ni kwa sababu tu baadhi ya watendaji katika ngazi ya uteuzi hawakuwa na nia nzuri na uchaguzi huu. Na kwa kulinda heshima ya nchi hii, kulinda heshima ya serikali ya awamu ya 5, lazima waziri aingie kati, aweke mazingira mazuri ili kuweka taswira ya siasa katika nchi yetu ni vizuri. Sisi tunashiriki uchaguzi, hatuwezi kugoma kushiriki uchaguzi. Mimi 2014 sikupata hata kijiji kimoja. Na ukienda huko kote ambapo ni vyama vya mfukoni, hata kitongoji huna. Leo hapa tayari kimoja kinaelea. Na nina wagombea, sitaji maeneo kwa sababu ukitaja unaweza kukuta pengine kesho kaambiwa wagombea nao hawapo. Siwezi kutaja, lakini nataka napigana kwa kila namna nipate angalau vijiji viwili vitatu kwa sababu chama kisimame kwenye mstari. Sasa tukiendelea kuchukua hatua ya akili ya mtu mwingine au chama kingine, hapana. Sisi tumesajiliwa kihalali kabisa na tunaona hatuna namna yoyote ya kugomea uchaguzi kwa sababu hizi. Sisi kimsingi tunashiriki uchaguzi, lakini tunamwomba waziri pamoja na mapingamizi yaliyowekwa na maamuzi yaliyotolewa kwenye maeneo mbalimbali, bado apitie upya, aone kwamba kuna umuhimu wa kuwarudisha wagombea wetu, kwa sababu sehemu nyingi sababu ambazo zimewafanya wagombea wetu waondolewe hazina afya kisheria.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment.
Breez Online TV.